Sasa mimi natosheka kwanza na maelezo haya ambayo ni maneno ya al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala kuhusiana na salatu raghaib. Sasa tuje kwa huyu mudiri na kauli yake au maneno yake aliyotoa huko Lukozi, Lushoto huko. Anasema maana katika hujja kama kila kheri yakubaliwa, swala si ni kheri?
Maana katika hoja ni kwamba kama kila kheri yakubaliwa, swala si ni kheri?
Yeye auliza hivyo, awaambia wale watu. Sisi tunasema ndiyo. Kwa nini kina Imamu Nawawi wasema salatu raghibina? Yeye asema hivyo eh? Kwa nini kina Imamu Nawawi wasema salatu raghibina ni bid'a na wakati ni swala ile?
Maana katika hoja ni kwamba kama kila kheri yakubaliwa, swala si ni kheri? Kwa nini kina Imam Nawawi amesema salatu raghibina ni nani, ni bid'a na wakati ni swala ile?
Wajibu nini sasa? Asemaje? Majawabu tunayo, hatukosi. Miongoni mwa majawabu mepesi kabisa, salatu raghibina imetajwa hadithi maudhui kwamba ndiyo dalili yake. Maadamu hii hadithi haiswihi, hii swala imethibitishwa kwa hadithi inayoambiwa ni maudhui, ni lazima iwe bid'a, kwa sababu kuiswali swala hii kutadhanisha kuwa ni mashruu, ni musharra. Hii imewekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Mtume kazuliwa. Asema, anaendelea, kule kuzuliwa Mtume kwa sababu ya swala hii ndiyo ubid'a wake. Haya, jawabu hilo chukua upelekee.
Maana katika hoja ni kwamba kama kila kheri yakubaliwa, swala si ni kheri? Kwa nini kina Imam Nawawi amesema salatu raghibina ni nani, ni bid'a na wakati ni swala ile? Hapo majawabu tunayo, hatukosi. Miongoni mwa majawabu mepesi kabisa, salatu raghibina imetajiwa hadithi maudhui kwamba ndio dalili yake. Maadamu hii hadithi, hii swala imethibitishwa kwa hadithi inayoambiwa ni maudhui, ni lazima iwe bid'a, kwa sababu kuiswali hii kutadhanisha kwamba ni mashruu, ni musharrai, hii imewekwa na Mtume wakati Mtume kazuliwa. Kule kuzuliwa Mtume kwa swala hii ndiyo ubidaa wake. Haya, jawabu hilo chukua wapelekee.
Alafu watu wakacheka pale.
Kule kuzuliwa Mtume kwa swala hii ndiyo ubidaa wake. Haya, jawabu hilo chukua wapelekee.
Sawa. Anarudia tena, anaeleza ubidaa wake ni vile kwamba hadithi yaambiwa ni maudhui, na hadithi maudhui ni kusingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hili jambo limethibitishwa na kwa kusingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima liwe ni bid'a, pamoja na kwamba si ulama wote waliosema ni bid'a, wako wengine wameitia kwenye vitabu vyao.
Ubidaa wake ni vile kwamba hadithi yaambiwa ni maudhui, na hadithi maudhui ni kusingiziwa Mtume. Hili jambo lililothibitishwa kwa kusingiziwa Mtume lazima liwe bid'a, pamoja na kwamba si ulama wote waliosema ni bid'a, wako wengine wameitia kwenye vitabu vyao eti.
Usihadalike na kutajwa katika Qutul Qulubi au katika Ihya Ulumuddin, al-Imam an-Nawawi anasema hivyo eh. Lakini ubidaa wake kama walivyosema kina Imam an-Nawawi na wengi katika wanaozuoni ni kwa shubha hiyo. Haya, leteni jingine.
Wako wengine wameitia kwenye vitabu vyao eti. Wala waliotia kwenye vitabu vyao ina maana wameingiza kwamba si bid'a, lakini ubidaa wake waliosema kina Imam Nawawi na wengi katika wanawazuoni ni kwa shubha hiyo. Haya, leteni jingine.
Akamalizia kwa kuomba dua pale, akasema kisha mshereheshaji pale akaja akashika maiki akauliza watu, jamani, raha si raha? Watu wakaitikia raha.
Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno, kuacha anatakiwa kuacha na kutenda anatakiwa kutendwa. Wal kamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, mwasemaje? Eh bwana, raha si raha.
Sheikh akawa tayari kashatoa jibu tayari, kamaliza. Wana vituko hao bwana. Kwa mujibu wa kauli yake sasa tunaona kwamba ni mukhtasari wa maneno yake kwamba salatu arraghibina kama anavyoiita ni bid'a kwa sababu imetajwa kwa hadithi maudhui kama ndiyo dalili yake, kwa maana ya kwamba atakutuambia ibada yoyote iliyothibitishwa kwa hadithi maudhui itakuwa ni bid'a. Sawa, ibada yoyote itakayokuwa kuthibitishwa kwake ni kwa hadithi maudhui, hiyo itakuwa ni bid'a, kwa sababu kuiswali swala hiyo iliyothibitishwa kwa dalili hiyo ambayo ni maudhui kutadhanisha kuwa ni musharraa. Sasa sisi tuna majibu hapa. Kwanza majibu yako kwenye nukta kuu mbili, lakini nukta ya kwanza ina vipengele kadhaa. Kwanza, hilo sio jibu lenye kutosheleza, halitoshelezi jibu hilo, kwa sababu kuna wanawazuoni ambao hawakuhitaji illa moja juu ya ubid'a wake, bali wamezitaja sababu nyingi tu. Miongoni mwa hizo, sababu ya kwanza, swala hii imezushwa baada ya miaka 400 tangu kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako waliotaja ubid'a wa swala hii kwa kuwa imezushwa baada ya miaka 400 tangu kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya kwamba Mtume hakuifundisha wala haikuswaliwa na salaful madin, salafu salih, masahaba, tabi'in na waliofuatia baada yao kwa wema, wala haikuswaliwa na maimamu wakubwa wa Kiislamu, si Abu Hanifa wala Malik wala Ash-Shafi'i wala Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi. Hakuna yoyote katika wao wala waliokuwa kabla yao wala tabi'in wala masahaba aliyeswali swala hii wala kuitaja. Kwa hiyo wapo waliosema ni bid'a kwa sababu hii. Sababu ya pili ni mtindo wa swala yenyewe, kwa sababu Alimamu Nawawi tumemsikia rahmatullahi ta'ala alayhi katika maneno yake, kama kuna sehemu nyingine kataja kwamba kwa sababu ya hadithi maudhu, lakini sehemu nyingine wala hakutaja kwa sababu ya hadithi maudhu, kataja kwamba hadithi hiyo ndani yake kuna munkarat, fiha munkaratun dhahiratun. Tuambie hizo munkaratun dhahiratun ziko wapi? Sawa. Kwa hiyo mtindo wa swala hii unakhalifiana na mtindo wa swala alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna swala alizoziacha ni mutlaqa, kama mtu kuswali rakaa mbili wakati wowote tu, isipokuwa katika awqati zile ambazo za nahi zilizokatazwa watu wasiswali. Lakini kuna swala zimewekewa utaratibu. Sasa leo wewe utakuswali tarawih huu mfungo 8 Jumada al-Ula, watakuswalisha watu tarawih, utakuwa na wazimu wewe, kwa sababu ibada imewekewa nyakati, swala imewekewa wakati wake. Sasa kuleta nyingine ukaiwekea wakati wako wewe, tayari wapingana na sheria hapa. Kadhalika ukatunga ibada hiyo ya swala kwa idadi ya raka unazozitaka wewe. Lakini leo mathalan utakapokuwa katika mchana wako umefanya shughuli zako, ukapata nafasi ukasema wacha ni swali lillahi rabbil alamin, ukaswali rakaa mbili, ukatoa salamu, ukaswali rakaa, ukajikuta umeswali rakaa karibu 12. Kwa ile nafasi uliyokuwa nayo na ile ladha unayosikia katika swala yako, huambii umefanya bid'a, lakini ukaihusisha swala hiyo hiyo iliyoswali rakaa 12 ukawa waileta baada dhuhuri tena ya siku ya Jumatano mathalan, au baada dhuhuri ya siku ya Jumamosi, au baada salati aljumua. Tukwambia hii ni bid'a, kwa sababu umetuletea utaratibu na mtindo ambao hakuweka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika kukaririwa sura baada al-Fatiha, suratul Qadr, suratul Ikhlas mara 12, sura Inna anzalnahu mara 3, umetoa wapi? Hizi ndio munkarati zenyewe.
Ibada ya kuziwekea mitindo ambayo hakuifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo munkarati zenyewe. In kunta ya hadha labiban fafahami. Huku kuziwekea ibada mitindo hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuiweka ndiyo munkarati zenyewe. Usije ukaona kwamba ni labda kunywa pombe au kuna hivi ndani ya swala hiyo. Kadhalika zikawekwa idadi za adhkari, nyiradi zile katika rukuu na sujudi kwa idadi na mara ambazo hakuzifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, au nyiradi zilizokuja baada ya salamu. Lakini sababu ya tatu ndiyo hiyo unayotaja wewe sasa. Pia ibada yenyewe imethibitishwa na hadithi maudhu. Hiyo ni sababu ya tatu. Sasa kwa nini umeziacha zote hizi, umeshika hii moja? Na kuna kauli za wanawazuoni zinazotaja jambo hilo, akiwemo huyo al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, na kauli yake imetangulia kuisoma katika kitabu Sharh Sahih Muslim Ibn al-Hajjaj, na nyingine nitazisoma insha Allah baada ya ufafanuzi huu. Lakini jawabu yetu katika nukta ya pili, tukiufuata msingi aliyouweka mudiri huyu wa Shamsul Maarif, kwa mujibu wa msingi wake, bida ni ile ibada iliyothibitishwa kwa njia ya hadithi maudhui tu. Tukibaki hapo tu kwamba bida ili iwe bida basi iwe hadithi yake maudhui, basi. Inakhalifiana na sheria vipi? Kwa sababu hadithi yake ni maudhui. Maana nasema ile ambayo itakhalifiana na sheria, basi hiyo itakuwa ni bid'a mbaya. Kukhalifiana na sheria ni kupi? Hadithi yake maudhui. Yani twende hivyo, sio? Au kukhalifiana na sheria katika mlango upi? Salatu raghaibi yakhalifiana na sheria katika mlango gani? Katika jambo lipi? Hizo munkarati alizozitaja Imam an-Nawawi ni zipi? Na yeye kaielezea swala hii, na Abu Shama ameielezea. Abu Shama alikuwa kabla yake, sawa, walikuwa katika asri moja. Abu Shama ametangulia kufariki. Al-Izz bin Abdussalam ameielezea tena. Al-Izz bin Abdussalam ameandika vitabu hasa akimradi Ibn Salah. Sasa hebu tuambie ni munkarati zipi zilizokuwemo ndani ya swala hii mpaka zikawa zinakhalifiana na sheria, ukiacha hiyo hadithi, kwa sababu ingesemwa tu kwamba swala hii ni bid'a kwa sababu kwamba hadithi yake ni maudhu, lakini kusema pia fiha munkaratun dhahira, tena katika mahali ambapo hakutaja kabisa swala la hadithi maudhu, bila shaka kuna kitu umekikwepa hapo, au hukuyataamal maneno ya al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Lakini nukta nyingine, yani katika nukta hii ya pili, aliposema kwamba imekuwa bid'a kwa sababu hadithi ilikuja kuthibitisha ni hadithi maudhu, kwa hiyo kama itaswaliwa itakuwa azuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ikiwa imethibitishwa kwa hadithi ambayo inaitwa munkar, ibada imethibitishwa kwa njia ya hadithi munkar, hizi ni istilahati za wanachuoni wa hadithi, au hadithun shadh ndiyo ilikuja kuthibitisha jambo hilo, au imekuja kuthibitishwa kwa hadithi ambayo ni shadidu dhaf, si maudhui lakini shadidu dhaf, au ikaja ibada ikawa yafanywa hakuna hadithi kabisa. Kwa mfano Lailatul Mi'raj wa yaumuhu, na mchana wake. Watu huhusisha Lailatul Mi'raj kwamba ni 27, usiku wa 27, na hali ya kuwa hakuna dalili ya hilo. Wanawazuoni wanaeleza kina al-Imam al-Hafidh bin Hajar kwamba hakuna dalili kwamba ni 27 katika mwezi wa Rajab. Lakini kibaya zaidi, baada ya ule usiku watu kufanya mikusanyiko, wakasoma visa vya Miraji, wakaambiana wanaambiana ya kweli na ya uongo. Mchana wake kuna baadhi ya watu hufunga. Kuna somo inaitwa somo la Miraj, haina hata kipande cha hadithi maudhui, lakini watu wafunga. Je, ibada kama hii ambayo watu wameiweka kwa rai zao, wameiweka kwa maoni yao, Na kawa yafungwa na yahusishwa na mchana wa 27, nini hukumu yake? Au ni kheri? Itakuwaje kheri na hakuifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawakuijua na kuifanya masahaba wala tabi'in wala atba'u tabi'in wala tabu'u al-atba'? Hakuna aliyefanya ibada hiyo. Nyinyi mmetoa wapi? Akili, rai, maoni. Sisi tunaona kwamba hii ni kheri, wajua ilikuwa hivi, tukaona tukafikiria. Sasa ikiwa kwa hadithi maudhu yawa bid'a, je, kama hakuna hadithi kabisa na watu wakafanya jambo wakalinasibisha kwenye sheria ya Allah, sio kumzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheria mwamjua nani ash-shari'u, na mnamjua ni nani muballigh alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Mnamjua, taarifunahu kama taarifuna abnaakum, wa huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnamjua nyinyi kama mnavyojua watoto wenu. Je, ameweka hilo? Kwa hiyo swali hapa, kuna mambo ambayo wao wanayafanya hakuna hata hadithi, lakini wanayanasibisha na sheria, na kuyanasibisha mambo na sheria ambayo sheria haikuyafundisha ni kuzua katika sheria, ni kuizulia sheria na kumzulia yule aliyeweka na kuifundisha sheria hiyo. Kwa mfano mambo hayo ni hilo nililitaja, na mingineyo mengi tunaswali nao sisi. Mfano katika swali hii, swala hizi za kawaida, swala za faradhi, dhuhuri, asri, maghrib, isha, fajri, kuna vitu wanavifanya ambavyo hakuvieleza Allah katika Qur'ani wala Mtume swalla salam katika Sunna, wala hakuna hata hadithi maudhu, lakini wao hufanya, bali wanakhalifu yale aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yapi? Akishamaliza kuswali imamu, kuna mtu maalumu kazi kutia Fatiha huyo, ala hadrati alhabibi almustafa alfatiha, baada ya swala. Mmetoa wapi? Nani kafundisha? Hebu tajeni. Hii ni challenge toa wapi? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunataka tufanye tujue ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-khulafa ar-rashidun ni nani katika hao? Masahaba, sahaba nani? Hebu mtajeni. Tabi'in, labda kina Urwa, kina Nafi', kina Zuhri, kina Al-Hasan Al-Basri, kina Ibn Musayyib. Nani katika tabi'in? Kina Ikrima, tutajieni katika tabi'in ni nani aliyekuja na mambo haya? Kama hakuna basi atba'u tabi'in, hem tutajieni kina Malik, kina Sufyan ath-Thawri, kina Ibn Mubarak, Sufyan ibn Uyayna al-Auza'i. Hao ndio atba'u tabi'in. Mashaikh wa maimamu waliokuja baadaye ni maimamu kama kina Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, kina Al-Bukhari, kina Abu Daud na wengineo. Hebu ni nani katika hawa aliyelifunza jambo hili? Sasa wenzetu mwatoa wapi haya mambo? Kwa mambo yafanyike na hakuna hadithi, si maudhu wala munkar wala shadh wala maudhu, hakuna. Lakini mwayaweka na mnayafanya na mwayapigania kikweli kweli, hamtaki kukatazwa. Huu ni utaratibu wetu, ni utaratibu wetu tumejiwekea tangu zamani sisi mashafi. Shafi kutoka nchi gani? Shafi gani alifundisha haya? Tufungue vitabu vyote vya Imam Shafi kwamba je, kuna utaratibu huu katika baada ya swala? Kisha baada ya Fatiha watu watamsalia Mtume swalla mara tatu pale na kufikicha fikicha mikono na kupangusa uso. Tabarakallahu ta'ala, Allahumma salli Allah. Sasa ole wako wewe umekaa tu umetulia hivi, mmetoa wapi? Tumeelewana? Kadhalika nyiradi zile za tarawih. Tarawih imeswaliwa bila shaka na sisi tuiswali, lakini tuwaulize wenzetu sisi, hizi baada ya kila rakaa mbili, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, makelele, Mmeswali kidogo tu, alafu sasa mwanza nyimbo hii imetoka wapi? Hatuna haja ya kuuliza, je, Imamu Nawawi angesemaje kuhusu hili ikiwa salatu raghaib ana maneno haya: qatala Allahu wadi'aha wa mukhtari'aha fa innaha bid'atun munkaratun min albid'i allati hiya dalalatun wa jahalatun. Yani maneno ya Imamu Nawawi rahimahullah ta'ala. Je, angesemaje kuhusu hali hii? Miongoni mwa wanawazuoni walioitaja swala hii ni al-Imamu Abu Shama kama alivyotangulia kutoka kitabu chake Al-Ba'ith. Msikilize anavyosema mudiri, msikilize huyu bwana al-Imamu huyu Abu Shama ad-Dimashqi anavyosema, alafu na hayo majibu yako ya mkato ulioyatoa hayasaidii kitu. Abu Shama ad-Dimashqi ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala anasema: mimma yadullu ala ibtida'i hadhihi as-salati أن العلماء الذين هم أعلام الدين وأئمة المسلمين من الصحابة والتابعين وتابع التابعين وغيرهم ممن دون الكتب في الشريعة مع شدة حرصهم على تعليم الناس الفرائض والسنن لم ينقل عن واحد منهم أنه ذكر هذه الصلاة ولا دونها في كتابه ولا تعرض لها في مجلسه، والعادة تحيل أن تكون هذه سنة وتغيب عن هؤلاء الأعلام. Kwanza katika yanayofahamisha kuzushwa kwa swala hii ni kwamba wanawazuoni ambao wao ndio bendera ya dini, ndio watukufu katika dini hii, na maimamu katika masahaba na tabi'in na waliofuatia tabi'in na wengineo miongoni mwa walioandika vitabu katika sheria, pamoja na pupa yao ya hali ya juu katika kuwafundisha watu faradhi na sunna, hakuna yoyote kati yao aliyenukuliwa kwamba ameitaja swala hii wala kuiandika katika kitabu chake au kuitaja katika majlisi yake. Na kwa kawaida inakuwa ni muhali kuwa hii ni sunna, kisha ijifiche kwa wanawachuoni mfano wa hawa. Msikilize al-Imam Abu Shama akaendelea, akaitaja aujuhi zile, akafika alwajhu thalith, njia ya tatu, akasema inna hadhihi salata albid'iyata mushtamilatun ala mukhalafati sunani ash-shar'i fi salati liumurin, hakika swala hii ya kibid'a ni yenye kukusanya mambo yaliyo kinyume na mwenendo wa kisheria katika swala kwa mambo mengi. Usikilize mambo ambayo kinyume na swala hili mukhalifu. Al-amru al-awwal mukhalafatun li sunnati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi as-salati bisababi adadi as-sajadat wa adadi at-tasbihat wa adadi qira'ati suratay al-qadri wal-ikhlas fi kulli rak'ah. Katika mambo ya mukhalafa yaliyo kinyume na sunna, anasema jambo la kwanza ni kukhalifiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala kwa sababu ya idadi ya sijda na idadi ya rakaa, yani kwa maana kwamba hii imewekwa rakaa ngapi? Rakaa 12 na ile nyingine rakaa 100, na idadi ya tasbihi na idadi ya kisomo cha sura mbili, Suratul Qadri na Suratul Ikhlas kwa kila rakaa. Haya ndiyo maneno ya al-Imamu Abu Shama. Kwa nini mtakiulizwa kwa nini salatu raghaib ni bid'a? Atajibu kama anavyosema al-Imamu Abu Shama kwa majibu mawili makuu. Jibu la kwanza, swala hii haijulikani katika al-qurunu athalathatu al-mufaddala. Swala hii haijulikani, hakuna yoyote katika wanawazuoni, si katika masahaba wala tabi'in wala tabi'i at-tabi'in wala waliofuatia baada yao, hakuna yoyote anayejua swala hii. Na wao wanapupa kubwa katika kuwafundisha watu faradhi na sunna, lakini haijawahi kunukuliwa kutoka kwa yoyote miongoni mwao Kwamba ameitaja swala hii si kwenye kitabu wala katika majlisi yake, na ni muhali kuwa eti walikuwa wakiijua alafu wakaikalia kimya, muhali. Ni jibu la kwanza. Jibu la pili, swala hii inakhalifiana na sheria na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tusiende mbali sana, sisi tubaki katika salatu raghaib. Hivi itakuwa ni makosa mtu kujiuliza maswali ya msingi kabisa baada ya kupata maneno na maelekezo ya wanawazuoni kama hawa? Baada ya kuwa ushapata kauli na maneno ya wanawazuoni kama hawa, basi hairuhusiwi wewe ukajiuliza maswali ya msingi kabisa. Kwa hiyo kwamba baada ya kuwa umesomewa kauli hizi, mimi sisemi wao wenyewe watafakari wafikirie, kwa sababu pengine hawana mpango wao kubadilika, illa yasha Allahu rabbi, wala sisi tuwalazimishi. Lakini kuna Waislamu wengi tunataka kujua na wanafuatilia mambo haya, na pengine katatizika na mambo mengi, lakini akisikia maneno haya leo, kesho, baada ya miaka 10, baada ya miaka kadha, yakamuingia akaelewa. Sasa huyu afai kujiuliza kwamba kumbe ibada hata iwe ni swala, iwe ni saumu, iwe ni kadha, iwe ni hija au kadha, lakini kama ibada mtindo wake na namna yake haikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, maswahaba hawakuifanya, wala maimamu wakubwa, watu wa zile karne tatu bora, kumbe hiyo ni bid'a, eh? Unaelewa? Kumbe kuweka mitindo na idadi katika ibada hairuhusiwi, eh? Ukifanya hivyo kumbe ni bid'a, eh? Ala, ni haramu kujiuliza hivyo? Si haramu, na ndio sawa. Wewe shika hapo hapo. Sisi tumeshawekewa ibada na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametufundisha na ameshatuwekea mambo ya kutufanya sisi tukishikamana nayo kwa idhini ya Allah tutaingia katika aljanna, na ametubainishia mambo ambayo kama tutayaepuka mambo hayo kwa idhini ya Allah na kwa rahma zake tutaingia katika aljanna. Lakini haya mambo ya kuwekwa wekwa na watu na kubuniwa na watu kwa madai ya kwamba wana mapenzi na dini, haya mambo yatakuingiza mahali pabaya. Usiyefanye mambo haya maadamu ni ibada, achana na mambo haya. Sasa ikiwa hii ni swala, mtu anaweza kujiuliza maswali haya, kumbe swala ilikuwepo, ina asili. Je, hawezi kujiuliza, hatakiwi kujiuliza kuhusu salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam? Kwamba wewe jiulize tu katika swala, kwamba kwenye swala uliza maswali kwamba kumbe mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam awe amefundisha, maswahaba wamefanya, maimamu wamefanya, ile swala. Lakini kama swala ala nabii, fanya unavyotaka, ndio hivyo. Au pia kuna maswali hapo mtu atakiwa ajiulize mara mbili mbili. Je, huku kumswalia mtume nako hivi tunavyomswalia sisi tukaimba, tukamswalia kwa kuimba, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam pia aswaliwa kwa kuimba, sawa? Watu waimba, alafu yunshid munshidun au yughanni almughanni, muimbaji akaimba kwa sauti yenye mahadhi ya ngoma ili iendane na ngoma. Watu wakaleta kwa mitindo ya bayat, siga, Hijaz na Hawand, ikaletwa ile, alafu ikaendana na ile mpigo wa dufu na takatu za watu kwamba ikipigwa hivi tutacheza hivi, sio kama wajichezea tu kwamba sasa kwenda hivi waruka kwenda hivi, la, mtindo maalum, sawa. Na firimbi pia, ile firimbi itakupa ile naghma, inakupa kwamba hiyo sasa inayopigwa ni kasida fulani, itapulizwa pale kwa madaha na kila kitu. Ndio hivi hivi ndio kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi sio kumswalia, kumsifu. Ndio hivi, ndio hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosifiwa. Sio kumsifu, ni kumwadhimisha. Ndio hivi anavyoadhimishwa. Kumfurahikia, ndio hivi. Yote hayo ni maswali. Kwa hiyo qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu, ndio hivi maana yake. Mnanielewa ninachokiuliza? Ndio, yani hii ndio maana.
Walioifahamu masahaba na tabi'in, kama tulivyojiuliza katika salatu raghaib. Kwa hiyo salatu raghaib ni msingi mkubwa mno na ni kigingi madhubuti kimewapiga mwereka. Ndio maana hakuweza kujibu, akaamua tu apotezee pale haraka haraka akatoka. Jawabu jepesi tu, lipi? Swala yake hadithi yake maudhuu. Wanawazuoni lakini hawajasema hivyo peke yake, wametoa maelezo mengine ambayo wewe umeacha maksudi, labda kama umesikia kwenye magrupu, kwa sababu tulikuwa kwenye grupu moja ambalo palikuwa pana majadiliano kuhusu masala ya bid'a. Kuna kijana mmoja huku akaleta hoja hii, lakini baada ya kuleta hoja hii naona yeye akaitaja naye, na wasiwasi kwamba kamsikilize yule kijana, na hakurudi kwenye vitabu kuangalia wanawazuoni wanaeleza nini. Hakurudi. Angerudi angekutana na maelezo haya ambayo haitakiwa sasa yeye ajiulize mara zote, lakini sasa hii si kheri, mbona Imamu Nawawi yasema ni bid'atu munkara? Kwa sababu kuna hadithi maudhi mathalan, lakini mbona asema fiha munkaratun dhahiratun, kwa nini tena min albid'i allati hiya dalalatun wa jahala, kwa nini? Angejiuliza maswali haya mara mbili mbili, mara kumi kumi, angepata jawabu. Lakini lengo si kutaka kutafuta jawabu ili watu wapate usawa wafuate njia, la, lengo watafuta jibu la kumjibu mtu fulani na watu fulani, wawajibu wawashinde, wao waendelee na mambo yao. Sasa hili ni jambo baya sana. Mtu atakapoamua kuikataa haki bwana, huwezi kumwambia kitu. Mimi nitamalizia kwa habari moja ambayo wanawazuoni huwa wanaitaja. Kuna mtu mmoja anaitwa Huyay bin Akhtab, Myahudi, ambaye alikuwa ni kiongozi wa Mayahudi. Alikuwa na uadui mkubwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na yule Ka'b al-Ashraf. Hawa watu wawili tumewasoma katika sira nadhani, katika Nurul Yaqin. Lakini Al-Qadhi Iyadhi katika Shifa kama sijasahau, lakini pia Ibn Hisham katika Asiratu Nabawiyya ameeleza habari zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina, hijra yake kutoka Maka na kuja Madina, akashukia pale Quba kwa Bani Auf pale, akawa amefikia pale Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyay ibn Akhtab al-Yahudi akatoka yeye na ndugu yake, nadhani aitwa Abu Yasir ibn Akhtab, wakaenda mpaka kwenda kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo anayedai kwamba ni mtume yuko ndiye? Baada ya kuwa wameisoma Taurati na kuitazama na kuzitazama zile sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam au swafi zake na shamaili zake alivyo, tukamwangalia ndiye yeye. Wakaenda mpaka Quba wakamchunguza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwangalia mpaka wakajiridhisha kwamba huyu ndiye huyu huyu. Lakini kila mmoja akawa amerudi kimya kimya kabisa, hawazungumzi. Wamerudi wana baridi mpaka walifika nyumbani, wakakaa wana huzuni. Safiya bint Huyay, binti yake Huyay bin Akhtab, Safiya ummul mu'minin, kabla ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwepo pale akiuliza, baba, vipi mbona mna huzuni? Mna jambo gani? Abu Yasir yule ndugu yake akamuuliza kaka yake Huyay, ahu wasemaje mzee, ndio yeye? Sasa ndio yeye. Kwa unyonge kabisa, ndio yeye, ndio yule yule katika Taurati ilitajwa. Akamuuliza, umeazimia nini wewe? Madha azamta? Amebebe, umeazimia nini? Akamwambia, azamtu ala adawatihi ma baqitu hayya. Huyay bin Akhtab anamwambia ndugu yake, mimi nimeshaika azma, nimeazimia kumfanyia uadui muda wa kuwa mimi bakia hai. Si ndio yeye? Ndio yeye. Lakini mimi nitampiga vita yule mpaka mwisho wa umri wangu. Mtu kama utamfanyaje? Alayhi la'inullah tatra. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakazuilika kufuata haki kwa sababu ya adawa tu, kwa sababu ya hasadi tu, kwa sababu ya upinzani tu. Hata umletee hujaj ulufu muallafa, yeye hataki chochote. Sasa sisi hatuwezi kuwadhania wao kwamba wana tabia kama hizi za Kiyahudi. Hizi ni tabia za Kiyahudi mbaya kabisa.
Tabia za kihasad. Kwa hiyo ndugu Muislamu, sisi tunazungumza na Waislamu wale wa kawaida wanaofuatilia mambo na habari zao, na wao pia na tulabu ilm, kwamba mjue ya kuwa bid'a ni kitu kibaya kwanza, kinachoharibu ibada. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, bid'a inatatiza kwa sababu ina mahusiano karibu kabisa na mambo ya kheri na mambo ya ibada, kiasi ambacho unaweza ukatishika, hii bid'a, lakini hii ni swala, swala ya bid'a, basi we kafiri, wapinga swala. Mtu anaweza kukufurisha kwa sababu ya hiyo swala, kumbe wewe wapinga ile bid'a iliyoko ndani yake. Ndio kama hivyo wanatuambia, hawataki mtume asifiwe, hawataki mtume aswaliwe, hawataki mtume aadhimishwe. Watu wabaya kabisa. Sasa ni kweli kwamba sisi hatutaki mtume aswaliwe sallallahu alaihi wasallam, sisi hatutaki mtume sallallahu alaihi wasallam aadhimishwe, sisi hatutaki mtume sallallahu alaihi wasallam afurahikiwe. Ni kweli hatutaki mtume sallallahu alaihi wasallam yatajwe mema yake na mazuri yake. Kitu gani tunachokipinga sisi? Tunapinga bid'a katika dini. Sasa bid'a imekaa katika sura hiyo, sio sharu mahd kama ilivyokuwa pombe, kama ilivyokuwa nguruwe, kwa sababu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, fajtanibuhu. Hurrimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinziri wama uhilla lighayri llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudhatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wama akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wama dhubiha ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. Yako wazi hayo, sawa. Na ukisoma aya ya sura al-Isra kuanzia waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, pametajwa dhunubi pale, kabairu dhunub zimetajwa pale, shirki na kabairu dhunub zimetajwa, ziko wazi kabisa. Lakini hili sasa, jambo hili haliko hivyo, limefungamanishwa na ibada hii. Wewe chukua msingi kwamba jambo lolote la ibada ambalo hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au hakulifanya Mtume, tukisema hakulifanya kwa maelezo haya, kwa kaidi hii tunayoitaja, hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sababu yenye kuhukumilia kufanywa kwake ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi, jambo hilo ni bid'a. Lakini wao watuambia, wao wasema kila ambalo hakulifanya Mtume bid'a. Sasa hatusemi hivyo kwa itlaq, tunafunga maneno kwa misingi ya ilmu. Msitaki kutuingizia maneno vinywani. Sababu ya kufanywa kwake ilikuweko na hakukuwa na kizuizi, na Mtume swalla salam hakufanya, hiyo ni bid'a. Na ukiona kuna jambo maswahaba wamelifanya ambalo hakulifundisha Mtume au hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ujue ni kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ima sababu ya kufanya jambo hilo haikuweko, ilikuwa haijatimia, hikma au hukumu haijahukumilia hilo, au kulikuwa na kizuizi. Vitu hivyo viwili. Lakini wao walikuwa hawawezi kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam hata shibri moja. Kwa hiyo tahadharini, iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'atun wa kulla bid'atin dalalatun wa kulla dalalatin fi an-nar. Wewe ngangania tu te iko pale, te ziko tatu hizo, te hata ziko tatu pale, sio moja. Sawa. Wewe shikana na msingi huo na wala usiadalike na maneno ya wabaishaji. Naona kwa leo ni vizuri tungeishia hapa. Yawe haya tuliyosema yametosheleza, na Allah ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tu katika wale ambao wanasikiliza maneno na wakayafuata yale yaliyo mazuri yake. Tusiwe ni watu wa inadi na upinzani katika kile tunalosikia kwa sababu tu limetoka kwa mtu fulani. Tusiwe namna hiyo. Tutafuata njia ya Huyay bin Akhtab, njia mbaya kabisa isiyofaa. Na ndio maana Qur'ani baadhi ya mufassirun wakamuita kuwa yeye ndio aljibt, na at-taghut akaambiwa ni Ka'b bin al-Ashraf. Na'udhu billahi min dhalik. Nasallu Allah lana wa lakum at-tawfiqa was-sadad. Naam, basi tumemaliza. Kuna maswali? Tutaswali sasa hivi insha.